Bana, ni ile time ya kuzipata stories zote ambazo zimetrend kwenye social networks, iwe Facebook, Instagram ama Snapchat. Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment, and of course my name is Bina Kasembo. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, especially upande wa Instagram, basi utakuwa umekutana na video clip hii hapa.
मैं दिल में यूं ही रहना तुम प्यारी प्यारी बनके आए हो मेरे जिंदगी में तुम पहानी।
Baba, unafua?
Nafua mwanangu. Ambie.
Wewe na mwalimu mmenyosha kama nini?
Si alishaisha mwanangu, lakini ila umenifurahisha kitu kimoja tu. Hujamwambia mamako mpaka leo. Na huo ndo utu uzima kama nilivyokuambia mwanangu, eh?
Ila baba, si unajua mtu mzima chapi?
Ehe. Mtu mzima acha hapo.
Si mchape.
Oh.
Chengine,
Kipi tena mwanangu?
mtu mzima alali mapema, alafu
Toba. Alafu nini tena Mai? Ah.
usilazimishe kuoga.
Ah, koma utaoga.
Mama.
Huyo ni mchekeshaji Anko Zumo ambaye hivi karibuni amekuwa maarufu sana kutokana na short video clips zake ambazo amekuwa akizipost kwenye Instagram akiwa na mtoto mdogo hivi pamoja na mwanamke ambao wameonekana kwenye video clips hizo. Najua wengi watakuwa wanajiuliza huyo mtoto ni nani, na je, wazazi wake wamemruhusu yeye kuigiza akiwa na umri mdogo hivyo, na yule mwanamke anayeigiza naye ni nani hasa? Majibu yote hayo anayo Anko Zumo katika exclusive interview na AyoTV.
Historia yangu kutokana na hii sanaa ni kwamba kiukweli kabisa mimi nilikuwa na ndoto ya kutaka kuwa maarufu, lakini nilikuwa sijui nitatokaje kabisa yani. Yaani mpaka siamini kwamba kitu ambacho nimekifikiria kinatokea. Lakini sasa katika hii sanaa ya uchekeshaji hii imetokea baada ya kukutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Oscar Martin, Okamati huyo, katika akaunti yake. Yeye ndo aliniambia kwamba bwana, tuigize katika staili ya kuchekesha. Na kwa nini alisema hivyo? Tulikaa na familia yangu miaka 3 iliyopita. Tulitengeneza vimaigizo fulani hivi tukarusha katika YouTube kama kawaida tu, kama kufurahisha tu. Sasa yeye aliona ile katika Zunguka. Alivyoona akaniambia, bwana wewe unaweza, hebu tufanye jambo. Kwa sasa nikawa na ndoto ya kuwa mwigizaji, lakini si staili ya kwenda kwenye kuchekesha. Kwa hiyo rafiki yangu ndio alionishauri nifanye hivyo. Safari ya kuigiza na kuweka kwenye YouTube ilikuwa ile ambayo ya kwanza ambayo tulifanya na wife, mke wangu. Unaona? Tulifanya ile ilikaa muda mrefu sana yani. Lakini hatukuhitaji kwamba isambae, tulikuwa tunajifurahisha tu kiukweli. Lakini kazi kama kazi ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Ile tulifanya na Oscar, ambayo kulikuwa na kichekesho kimoja ambacho anko anaenda sebleni anakuta vijana wanaangalia movie ya kutisha. Ehe, hili pale kichekesho kile ndio ambacho tulianza nacho, na toka tuanze haikuchukua muda mrefu. Nye vipi nyinyi? Mnaweka movie za kutisha afu mnapiga kelele bila sababu? Nyie wapumbavu nini? Ala! Acheni ujinga nyinyi.
Mi naenda kulala.
Usiku mwema jamani.
Usiku mwema baba mdogo. Mitoto mijinga hii. Hasa naenda wapi na niacha mimi peke yangu hapa? Maisara bwana, kwa sababu inaitwa Maisara. Kwa jina kifupi ni Mai. Mai yule bwana jinsi alivyoanza ni kwamba alililia. Kuna kibonzo fulani tulikitoaga cha mazoezi, naye akalilia awepo. Unaona? Sasa alivyolilia awepo pale, mimi nilichofanya nikajaribu kumpa maneno fulani hivi kwamba bwana sema hivi afu sisi tunakuchukua ya kuchekesha. Kwa hiyo tulivyompa ile maneno akawa anaweza na sura akawa anaonyesha. Unaona? Kwa hiyo maneno magumu hayawezi. Kwa maana kama kuna kisa fulani tunatafuta neno ambalo yeye atakayeliweza rahisi kwake kutokana na udogo aliokuwa nao. Na vile vile hatumfundishi kwamba tunamfundisha siku 3 kabla au mwezi kabla, hapana. Ni siku hiyo hiyo. Kwa mfano leo nataka nicheze naye. Nitakavyomuita, nitamwambia bwana tunaigiza, Fanya hivi, utasema maneno haya. Atarudia, ataimba, yatakaa kidogo akilini. Yakishakaa vizuri, hapo hapo tunachukua video. Na baada ya hapo anasahau, hakumbuki tena. Ehe, mpaka uje kumuonyesha kipande kilichokamilika kile. Kutokana na udogo wake ni ngumu, ilikuwa ngumu kutamka maneno vizuri. Kwa sasa tunatumia neno, alafu baadaye sasa lile neno likiwa gumu tunatafuta neno jingine jepesi lenye maana ile ile. Matokeo yake anakuwa anaweza na tunachukua video pale pale. Swala la mtoto kuja kuwa msanii mkubwa baadaye akawa anafanya vitendo ambavyo kinyume na maadili, si ndio, kutokana na umaarufu wake labda na utoto wake. Kwa upande wangu mimi ni naweza nikasema kwamba ni swala la kuomba Mungu tu kwamba asiwe hivyo na jinsi utakavyomwendesha katika malezi. Kwamba hiki acha, hiki fanya hiki, hiki acha. Na uzuri wake ni kwamba bahati nzuri ni kwamba katika hiyo fani na wazazi wake tu momomo. Sijawahi kufuatwa na mwalimu wala ndugu zangu wa karibu isipokuwa mamangu. Yeye ndio aliniambia kwamba bwana, ukitaka ucheze naye huyo, cheza naye mwenyewe na wadogo zako, lakini atakapopatikana mtu anataka acheze naye basi mnione mimi kwanza. Lakini katika hali ya kuniona mimi, huyo mtu ategemee kwamba sitoruhusu hilo. Kiukweli kwa upande wa bi mkubwa hataki Mai afanye vile, lakini madam baba yake na mama yake ndio tunacheza naye basi katuruhusu, lakini hajaruhusu wengine. Nafikiri ndio changamoto ya Mai mojawapo katika kucheza naye kwa upande wangu. Faida ambazo nilizozipata kucheza na Mai, hususan ile ya mwalimu, kwanza akaunti yangu imekuwa kwa kupitia yeye, imekuwa kubwa. Ilikuwa ndogo, ilikuwa kama na watu 6,000 hivi, lakini mpaka sasa hivi watu 30,000 na unaona, hiyo ndio faida ambayo kubwa niliyoipata kupitia Mai na nimejulikana. Pamoja kwamba sio Mai kama Mai, wapo ambao waliofanya nijulikane zaidi baada ya kuchukua vile clip kuingiza katika akaunti zao.